Kama kwanza niwashukuru mashabiki wangu wote na nikushukuru wewe mwandishi wa habari umekuja hapa nyumbani kunitembelea. Mimi naumwa. Nachoumwa mimi hapa, jana nilivyokuwa narudi zangu mihangaiko usiku, nikaja kupata ajali mitaa ya kutoka Rangi Tatu, kama unakuja Kongowe chini pale Kokoto, tulianguka na pikipiki. Bahati nzuri mimi hapa kama niliruka hivi, niliruka nikaenda kufikia miguu, kama nimesimama hivi, lakini mwenzangu dereva aliingia moja kwa moja mpaka kwenye mtaro ule, yeye ndo kaumia sana, ila mimi nimeumia upande wa kiuno. Yaani upande wa kiuno, kiuno kinaniuma ndani kwa ndani. Nimefika zangu hospitali za KM pale jana usiku, nimekaa usiku mpaka mida ya leo asubuhi saa 3 asubuhi nikaruhusiwa kurudi zangu nyumbani. Ila nimeambiwa ndani kwenye kiuno ndani, mishipa ya ndani ndio imetight, yani imekaza. Sasa nimegiwa dawa za kutumia kusudi kulegeza hii mishipa ilegee irudi hali yake kama ya zamani. Ila kwa sasa hivi unaona kama hivi nilivyokaa hivi nilivyolalia hivi, manake kukaa vizuri siwezi, kukaa vizuri siwezi. Naona nimeegemea hapa. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wangu, mtu yoyote anaweza kuwa na chochote kitu, anaweza akatuma au anataka kunisalimia, kunitaka hali, namba zangu ni 0657919857. Hizi ni namba za WhatsApp. Namba za kawaida ni ya Voda 0765545115. Hapa mimi mwenzenu naona nipo tayari nishakaa kitako, kwa sababu hapa nilipo nikilalia upande unauma, nikilalia upande unauma, yani hapa nikae kama hivi vile, yani hapa nikikaa hivi ndo nasikia vizuri. Zidi ya hivyo huwezi kukaa vingine vyovyote vile, au ulale kichalichali. Yaani ukilala kichalichali hivi fresh, ila ukilala upande unauma, ukilala upande unauma. Yaani leo saizi mpaka naongea hivi, yaani nimepata afadhali kidogo baada ya kuchomwa sindano ya maumivu. Nimechomwa sindano ya maumivu, yaani kidogo ndo najisikia afadhali, tena afadhali yenyewe hiyo kidogo, kwani kwa mbali, lakini ni maumivu makubwa mno. Yaani naumwa. Mashabiki zangu, naona kwa sasa hivi kidogo hamtoniona kwenye mitandao mpaka nikae sawa. Kama Mungu akijalia, siku mbili tatu hizi nikiwa sawa tutaonana. Kama nitachelewa ndo mpaka nitaporudi, kwa sababu hospitali nimepewa hizi dawa, nimeambiwa nijiangalizie kwa siku 3. Nikiona bado siku ya 4 niende, wanaweza kuniambia nielekee Muhimbili. Kwa hiyo hapa mimi nawaomba mashabiki zangu na wale sio mashabiki zangu, watu wa mpira, kuombeana dua na sala, Mwenyezi Mungu anijalie turudi kama kawaida, tuendelee kupambana. Nadhani saizi hapa mtani anacheza, kwa hiyo hiyo mechi sitowahi kuiona kwa hali nilikuwa nayo. Na kesho timu yangu pendwa ya wananchi Yanga Afrika Waliozoea kuniona viwanjani, kesho hatutoonana viwanjani. Mimi tayari nishakwama, na nilikuwa na safari hapa tarehe 20 kuelekea bungeni, tulikiwa mwaliko sisi mashabiki tulishangilia timu ya taifa wale mchanganyiko Simba na Yanga, ila kwa mimi hapa safari tena haitokuwepo. Yaani hapa tayari nishakwama ndugu zangu.